Rais, wewe. Huyu Kalonzo huyu unadharau. Hii Wakamba hawa unadharau hawa. Hawa watakuja kupeleka wewe nyumbani. Sia alikuwa anadharau mimi ati ni mtu mdogo. Alikuwa amenidharau ati atanifukuza wiki mbili nitasahaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake. Sasa yeye ni minority.
LTV,
For more and comprehensive updates, press the YouTube subscribe button above and enjoy. Remember to press the bell button for notifications whenever we post.
home of the best.
Tutaunda serikali pamoja. And there is no going backward. Hatuwezi rudi nyuma. Najua William Ruto alikuwa anafikiria ni mjanja sana. Alikuwa anafikiria atanifukuza mimi mtu binafsi ati abaki na watu yangu. Si mimi nilikuwa nimechaguliwa. Aliponifukuza nikatoka na kila mtu. Sasa pale hata akituma rabirabi kanisani anaambiwa hapana. Rabirabi ya mazishi imekataliwa. Alikuja hapo Embu siku moja kudanganya Wakristo, watu wamemsoma. Pale watu wamesema mgeni akuja lakini hatutaki uongo. Wanakusikiza, kama hawakupendi wapige makofi na waongei. Ukianza kuongea uongo wanasimama na kuambia hapana. So alikuja kanisani Embu, ilikuwa sherehe ya askofu. Akaanza uongo ya shati inafanya kazi na manyumba. Akaambiwa na Wakristo hapana, rudisha hiyo uongo yako Sugoi, hapa hatutaki uongo. Hapa Ukambani mtakubali uongo? So hata nyinyi mkuwe kama watu ya kwetu. Akija hapa na uongo, akiongea maneno mzuri msikize. Akiongea uongo msimame muambie nini? Ama unataka uongo? So pale amekwama. Sasa kazi yake ni hii pesa umeona 1.3 trillion wametoa, wameweka kwa magunia na makontainer. Kazi yao ni kuhonga watu. Lakini mimi pale nikatangaza tufungue hoteli. Kwa sababu mimi ni kiongozi, ninajua mambo ya pesa vile naendanga. Naambia tumefungua hoteli. Hii mali ya hii mtu mchukue tu. Kule, kule, mkule, mkule. Siku ya kufunga hoteli nitatangaza. Na pale kwetu sisi ni experts ya kufungua hoteli na we are experts. Sasa nimeona juzi kumechomeka moto hapo Kiambu. Ametumana shilingi milioni 8. Kaharambe kidogo tu. Sasa Wakikuyu pale kwa sababu wamechanuka, wameanza kuimba wimbo pale, tusonge na Kasongo, tusonge na Kasongo. Sasa watu yake wamechukua video wamemtumia. Alikuwa anacheka sana, anasema mambo iko sawa sawa. Sasa kawimbo kidogo tu is costing him 8 million. 8 million. Ndio watu tu waseme ndio milioni 8. By the time akizunguka hiyo mlima hata kuwa hata na shilingi 10 imebaki kwa mfuko. Na nimemwambia Wakikuyu, nyinyi hii mtu mlichagua yeye bure. Hakuna kitu yake mlikula. Alikuja na Biblia akasema Mwathani agocwo, mkafikiria ni Mkristo, mkamchagua. Wakati imefika mkule pesa yake. Kwa sababu hamwezi fukuza mtu tu bure namna hiyo, na mlimpigia kura aende tu bure, muende hasara. So tumefungua hoteli. So rais, wewe lete pesa, lete pesa, lete, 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 lete. Hapa kwenu wame give up. Hapa kwenu naona kama ameinua mkono. Kwa sababu ameenda Western siku 6 hajakuja hapa. Ameenda